Kuna baadhi ya watu ambao tungependa tuwafahamishe kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania si chombo cha kidini, ila ni chombo kinachoongozwa na watu na viongozi wa dini. Maana kuna wengine wanasema kwamba ni chombo gani hiko mnaleta dini mseto. Brother, unatupakazia.
Rasmi kwa ridhaa yako sasa, naomba nimkaribishe balozi wa amani duniani kupitia Shirikisho la Amani Duniani UPF, ambaye pia ni balozi wa mazingira nchini Tanzania, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa wapenzi wa timu ya Yanga Tanzania, mashekhe na maaskofu, Ad-Doktor Sheikh Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi. Naomba tumpokee kwa makofi mengi sana. Hiyo nafasi ya wenyekiti wa mashekhe na maaskofu wapenzi wa Yanga, naomba tuishangilie sana.
Watu wote watambua Tanzania yetu ndio nchi ya
Assalamu alaikum. Shalom. Amani ya Mola iwe nanyi. Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni muasisi wa JMAT. Mheshimiwa mwenyeji wetu kabisa Comrade Adam Malima, mlezi wa JMAT katika mkoa wetu Morogoro. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mchungaji Silayo. Mheshimiwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Daktari Askofu Israel Maasa, kaka yetu Musa Kilakala, mkuu wetu wa wilaya ya Morogoro, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya yetu JMAT, Sheikh Talib Ahmed Abdallah, naibu mkurugenzi wa idara ya dini na mjumbe wa jopo la wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, mratibu balozi wa amani duniani kwa tiketi ya kina mama Madam Fatma Kikdish, Mama Antonia Tonisiza, mwenyekiti wa machifu Tanzania, lakini ni mjumbe wa kamati kuu, naibu katibu mkuu Daktari Abdulrazak Amir. Kwa kuchunga wakati nitambue wajumbe wote wa kamati kuu mliopo hapa, kamati ya ulinzi na usalama, wakurugenzi, manaibu wakurugenzi mliopo hapa, na viongozi wa JMAT wa ngazi mbalimbali. Lakini nitambue wote ambao mlihudhuria. Mungu awabariki sana kwa kuhudhuria kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee kabisa ni shukuru pia JMAT mkoa wa Morogoro, hasa mwenyekiti wake Alhaji Yahya Ngondavi, ambaye ilikuwa tuwe naye leo hapa lakini ni mgonjwa. Lakini kwa namna ya kipekee mchungaji Kanuni Mdugi, katibu wetu katika mkoa huu, kwa mkutano mzuri ambao wametuandalia leo katika mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kaida moja inasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yote huwa yana makusudio yake, hakuna jambo ambalo halina makusudio. Nieleze kwa ufupi makusudio ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya pili 1-1 mpaka 1-3 ya katiba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ni ibara ambayo inaelezea madhumuni ya jumuiya. Inasema kusimamia amani na utulivu kwa Watanzania bila kujali imani, dini, mila, rangi wala itikadi za kisiasa. Pia kuleta muafaka katika mambo yanayosababisha tofauti katika dini, siasa na madhehebu mbalimbali nchini. Pia kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Haya ni madhumuni ya jumuiya ambayo yamesajiliwa ndani ya katiba yetu. Madhumuni haya mazuri hayawezi kufikiwa kama hakutozingatiwa mambo mawili ya msingi: ukhuwatul insania wa al-ukhuwatu alwataniya, kwamba kuna udugu wa kibinadamu ambao sisi wanadamu wote huwa ni ndugu kwa sababu tunatokana na baba mmoja na mama mmoja. Tunatokana na Adam na tunatokana na Hawa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, sisi tumewaumba kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Pamoja na tofauti tulizonazo, lakini udugu wa kibinadamu ni udugu wa kipekee kabisa. Lakini pia kuna ukhuwatul watania, udugu wa kinchi, kwamba watu wa nchi moja huwa ni ndugu kwa kuwa ni watu wa nchi moja. Sisi kama Watanzania huwa tunajiita ni ndugu kama Watanzania, Wakenya ni ndugu kama Wakenya, Waganda ni ndugu kama Waganda, wa Malawi na kadhalika. Udugu huo haukwepeki kwa sababu ni udugu wa asili ambao uko katika mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa udugu huu ndio unatufikisha katika yale malengo ambayo yaliyotajwa ndani ya katiba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mfano mdogo wa udugu wa kibinadamu ni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilipopita mbele yake jeneza, marrat alaihi bijanaza faqama laha waqifan, lilipita jeneza mbele yake, Mtume akalisimamia jeneza lile. Masahaba waliomzunguka wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatun yahudi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hilo ni jeneza la Yahudi. Katika mtazamo wao kwamba hawapaswi kusimama kama alivyofanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume akawafundisha utu na ubinadamu, akawaambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Ni insania, ubinadamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufundisha. Na ubinadamu huo pia tunaukuta katika mafundisho ya Masih ya Jesus alayhi salatu wassalam. Lakini pia tukimwangalia mwana wa Maryam Jesus alayhi salatu wassalam, katika Waebrania 12 mstari ule wa 14 anasema, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lam yara ahadu rabb, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao, malizia mchungaji fupi,
Mtu asipokuwa nao hatamuona Mungu.
hata mmoja. Hayo ni maneno ya Jesus katika Waebrania 12 kwamba Yesu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Usitafute kuwa na amani na Mkristo mwenzio tu, hapana, uwe na amani na watu wote. Tena anasema kwa bidii, akusema tafuteni kuwa na amani na watu wote, tafuteni kwa bidii. Kwa hiyo utaona kwamba hata Jesus anaelekeza kwamba amani kwa watu wote ni kitu muhimu sana. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imethibitishwa na Muslim alisema, Almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye watu wote wanasalimika na yeye kutokana na adha za ulimi wake na mkono wake. Huu ni ubinadamu ambao unafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akaeleza kwa kusema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu wote. Tena anfa'uhum imekuja bisighati mubalagha, mwenye kuwanufaisha sana watu wote. Kwa hiyo utaona kwamba mafundisho ya Masih na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaweza kusema wao ndio wanajaimati wa kwanza. Wao ndio wanajaimati wa kwanza ambao wametuleta pamoja ili kupeana amani. Lakini pia tunasoma katika maqasidu sharia, makusudio ya sheria. Makusudio ya sheria ambayo yanatajwa kuwa ni matano mpaka sita. Yaani sheria uwepo wake, makusudio yake hasa ni nini? Kusudio la kwanza ni hifdhu an-nafs, kuhifadhi nafsi, kwamba kila mtu anatakiwa ahifadhiwe, kila nafsi ya mtu ihifadhiwe, iwe salama, kwa maana mtu asipotezewe maisha pasina haki, asiuawe pasina haki. Kuhifadhi nafsi au roho ya mtu ni jambo kubwa sana ya mwanadamu yoyote yule. Al-adamiyu binau Allah mal'un man hadama. Mtume alisema kwamba mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Mwanadamu yote hapaswi kupotezewa maisha yake pasina haki. Kwa hiyo kuhifadhiwa nafsi ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni hifdhu ad-din, kuhifadhi dini, kwamba dini ni lazima ihifadhiwe. Dini si jambo la kuchezewa katika makusudio ya sheria. Lakini tatu, hifdhu al-aqli, kuhifadhiwa akili, kwamba akili ya mwanadamu si sawa kuharibiwa na chochote kile. Ukatumia kitu ambacho kinaweza kuharibu akili yako kama dawa za kulevya, bangi na kadhalika, ni mambo ya haramu. Akili ni lazima ihifadhiwe. Ukitumia kilevi chochote kikapoteza akili yako hata kwa dakika mbili, ni jambo lisilofaa. Lakini pia hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi, nasaba lazima ihifadhiwe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka utaratibu wa ndoa ili yajulikane huyu ni mtoto, huyu ni kaka, huyu ni shangazi. Watu wasizae bila utaratibu na mpango wa Mungu. Ukaingiza nasaba ambayo si halali katika familia yako. Nasaba lazima ihifadhiwe. Lakini la tano ni hifdhul mali, kuhifadhiwa mali katika makusudio ya sheria. Mali ni lazima ihifadhiwe, kwamba si ruhusa mtu kufanya uharibifu wa mali. Rasilimali mali ni lazima ihifadhiwe. Kutumia mali kwa israfu, kwa uharibifu ni jambo ambalo halipendezi machoni pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la sita katika makusudio ya sheria ni hifdhul watan, kuhifadhi nchi, kwamba nchi ni lazima ilindwe, nchi ni lazima ihifadhiwe, watu waishi kwa salama na amani. Haya ni makusudio ya sheria. Sasa kuhifadhi nchi ni swala mtambuka. Huwezi ukahifadhi nchi wewe peke yako, labda kwa kabila lako, kwa dini yako, lazima ushirikiane na wengine waliopo ili kuhifadhi hiyo nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo haya ambayo ni misingi kabisa katika sheria ni mambo ambayo yanahitaji watu wa dini mbalimbali kukaa pamoja ili kuyafikia. Na ndio maana Dr. Yusuf al-Qaradawi akasema alhiwar baina al-adyan min ahami al-ashya, mijadala, kuzungumza kati ya watu wa dini mbalimbali ni katika mambo ya muhimu sana. Kama msipozungumza mkajuana, mnaweza kuonana maadui siku zote na mkaitana majina yasiyofaa kwa sababu tu hamkai pamoja, hamjuani, mnadhaniana yasiyo ya sawa. Sasa ili kuyafikia haya Ni lazima mkae. Kuna baadhi ya watu ambao tungependa tuwafahamishe kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania si chombo cha kidini, ila ni chombo kinachoongozwa na watu na viongozi wa dini. Maana kuna wengine wanasema kwamba ni chombo gani hiko mnaleta dini mseto. Brother, unatupakazia. Sisi hatufanyi dini mseto katika chombo hiki, kwamba mnakaaje maaskofu na mashehe, mashehe na maaskofu na wachungaji, maimamu, hawa wanatuletea dini mseto. Hapana, hakuna dini mseto katika jumuiya hii. Kila mtu anaabudu kivyake, kila mtu ana imani yake, ila tunakutana katika mambo ya msingi ya kibinadamu ambayo tunaishi nayo katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna anayekubali dini mseto. Wakristo hawezi kukubali dini mseto na Waislamu. Hata sisi Waislamu hatuwezi kukubali dini mseto na Wakristo. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi' millatahum. Tunazijua aya vizuri na tumesoma vizuri, si kwamba tunafanya dini mseto katika swala hili, bali tunafanya mambo ya mahusiano ambayo ni ya kibinadamu. Unapokwenda kuchangia damu, damu ile itamsaidia tu, awe John awe Abubakar, itamsaidia tu kule Muhimbili, na damu hiyo haina dini. Mchungaji fupi, ukiumwa hapa utakwenda kule utatiwa tu damu ya Sheikh Abdul Razak. Utatiwa tu damu, na wala huwezi kuuliza hii ni ya nani. Hata ukisema kwamba ndio yule jamaa yule mvunja nazi yule, utatiwa tu. Na wewe shekhe akija ikitiwa damu hata ya Mkristo, labda anapiga ile kitimoto na nini, mzee utatiwa tu. Dokta anasema utue, utatiwa tu, wala kusema hii damu gani bwana, hata ya mla nguruwe, utatiwa upone. Na ukikataa ukifa unakufa kafiri. Kwa sababu tunachotaka ni uzima wako. Damu haina dini, ni insania, huo ni ubinadamu, huo ni ubinadamu. Kwa hiyo damu haina dini. Kwa hiyo sisi hatufanyi dini mseto, msituchafue kabisa. Kila mtu anaabudu kwa dini yake. Sisi tunakutana katika ile mambo ya msingi, tupeane amani, unipe amani, kila mtu afanye ibada zake. Lakini mambo haya tunasoma katika dini zote. Ukiangalia katika historia ya Kiislamu, Hilful Fudul, Sheikh Talib mwanachuoni anajua Hilful Fudul ni jambo ambalo lilitokea kabla bi'tha, kabla Mtume Muhammad hajapewa utume. Na wakati ule Mtume alikuwa ana umri wa miaka 20, wa umruhu 20 sana, katika mwaka 591 miladia. Hilful Fudul ni tukio ambalo lilitokea pale Makka. Alikuja mtu mmoja mfanya biashara kutoka Yaman akaingia Makka. Alipoingia Makka pale na bidhaa zake, bidhaa zake zikanunuliwa na mtu anaitwa El-Asi ibn Wa'il. El-Asi ibn Wa'il baada ya kuchukua zile bidhaa hakulipa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtemi pale Makka. Kachukua bidhaa hakumlipa, akaondoka zake. Yule Myamani akaenda kulalamika kwa baadhi ya wakubwa kufaru Makka, lakini hakuweza kufanya lolote kwa sababu El-Asi ibn Wa'il katika wakubwa pale Makka. Kwa hiyo alishindwa kumchukulia hatua. Lakini baadhi wakasema hapana, ili jambo halifai, lazima tumkabil El-Asi ili arudishe kile alichodhulumu kwa huyu mgeni ambaye aliyetoka Yaman. Kwa hiyo wakafanya hivyo, na Mtume alihudhuria katika jambo hilo akiwa na miaka 20. Kwa hiyo wakarudisha al-madhlama, kile kitu ambacho kilichodhulumiwa, akarudishiwa yule mtu. Tokea siku ile wakawa na makubaliano kwamba kuanzia sasa tusikubali mtu yoyote adhulumiwe.
wa dini yoyote, wa kabila yoyote, wa namna yoyote ile. Wakafanya makubaliano ya kibinadamu kwamba tusikubali mtu yoyote adhulumiwe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lile analikumbuka baada ya kupewa utume, akaja kusema walau du'itu bihi fil islami la ajabtu, lau kama akalikumbuka lile jambo la Hilful Fudul kwamba lau kama nitaitwa tena katika Uislamu basi ningeitika kwamba lile jambo lililofanywa pale lilikuwa ni jambo sahihi li nusrati al-insani al-madhlum wa-difai anil haqq, yani kumnusuru mtu ambaye aliyedhulumu na kuitetea haki. Kwa hiyo utaona kwamba jambo hili ni jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo linakubaliana kabisa na misingi ya dini zetu zote. Mwisho, nakumbuka sisi ni viongozi wa dini tuliopo hapa, lakini tuna dhima kubwa kama viongozi. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba tusimame katika uongozi wetu sawa sawa, ili wale ambao wanaotuongoza watuone kwamba ni mfano mzuri kama viongozi. Maana tukiharibika sisi, nani ambaye atakayetutengeneza? Nakumbuka kuna maneno ya Abu Sufyan Thauri, au ni maneno ambayo pia yamesemwa na al-Arab, wataalamu katika wataalamu wa katika Waarabu, yani misemo ya Kiarabu, ni msemo pia umesema. Msemo huu unasema, ya rijal al-ilmi ya milha al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Ya rijal al-ilmi, enyi wasomi, ya milha al-balad, enyi chumvi ya mji. Wasomi nyinyi, viongozi nyinyi, nyinyi ndio chumvi ya mji. Man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad, nani ambaye atakayetengeneza chumvi pindi chumvi itakapoharibika? Kikawaida chumvi ndio inatutengenezea mambo yetu, ni kiungo. Utatia kwenye samaki asiharibike, utamwanika, atakuwa ng'onda safi. Sasa chumvi yenyewe imeharibika, nani atakayetengeneza hiyo chumvi? Ikiwa sisi wenyewe tumeharibika kama viongozi wa dini, maana tunasikia mifano mingine ya viongozi wa dini tunafanya yasiyofaa, yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad, nani atakayetengeneza chumvi wakati chumvi itapokuwa imeharibika? Lakini maneno haya yalitanguliwa na Masihi Jesus alayhi salatu wassalam. Yeye aliyasema zamani katika Mathayo 5 mstari wa 3. Yesu alisema, antum milha al-ard, antum milhu al-ard, walakin idha fasada al-milhu fabimadha yumallahu. Mathayo 5 mstari wa 3. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini ili ikolee? Fabimadha yumallahu, chumvi hiyo itatiwa nini ili ikolee? Illa li an yutraha kharijan wa yudasa minan nas, itakuwa haifai tena kabisa, ila ni kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini, Mwenyezi Mungu atusaidie tufanye yale ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndiye muassis wa jumuiya hii, nitangulize shukrani za dhati kabisa kwako wewe kama kipenzi cha Watanzania ambaye sasa umekuwa ndiye mzee wa nchi hii kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Watanzania wanashuhudia kwamba wewe umeacha hadithi njema kwa nchi hii. Kuna maneno aliyesema Ibn Duraidi, Ambayo pia Mzee Mwinyi aliyanukuu. Mzee Al-Hassan Mwinyi aliyanukuu maneno haya, alisema innama almar'u hadithun ba'dahu, hakika mtu ni hadithi baada ya kuondoka kwake. Fakun hadithan hasana liman waa, basi kuwa wewe ni hadithi nzuri kwa watakaokuja. Mzee Kikwete, wewe umeweza, Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia, wewe ni hadithi nzuri kwa Watanzania. Nikumbushe tukio ambalo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kipindi chake kile cha mambo yale yalivyokuwa yako motomoto sana, aliitisha kikao kikubwa ambacho sidhani kama nchi hii tena kimetokea mfano wake, cha viongozi wa dini zote pale White Sand Hotel, ambapo yeye mwenyewe alikuja akafungua kama mgeni rasmi. Tulikaa pale takriban siku 3 viongozi wa dini, na tokea pale ndipo fikra hizo akazielekeza za kuundwa jumuiya hii. Nakumbuka tulipokaa pale maaskofu na mashehe tukakubaliana kila dini itoke na mambo ambayo inayaona ni mazuri kwa dini nyingine. Yaani Uislamu una appreciate nini kwa Wakristo na Wakristo wana appreciate nini kwa Waislamu. Tukatoka nje tukakaa mashehe, maaskofu nao wakakaa. Maaskofu wakatoka na mambo mawili ambayo wanayapenda sana kwa Waislamu. Jambo la kwanza wakasema ni swala tano. Tunapenda sana tunapowaona Waislamu wanachunga nyakati. Ukifika tu wakati wa swala, Muislamu atakimbilia msikitini. Kama ana duka atafunga, kama ana nini atakwenda zake akasali. Ni watu ambao wanachunga sana nyakati. Kwa hiyo swala tano ile tuna appreciate sana, wanasema maaskofu. Lakini jambo la pili wakasema ni mwezi wa Ramadhani. Ukifika mwezi wa Ramadhani bwana, Waislamu wanakuwa ni watu wazuri mno, wanazidi uzuri kabisa, wanakuwa watu safi, hata mabaya yanapungua na mengine yanafungwa. Tuna appreciate sana kuona Waislamu wenzetu wako katika sura hiyo. Wakaja na mambo mawili, lakini na sisi Waislamu tukaja na mambo mawili kwao ambayo tuli appreciate kwa wenzetu wa Kristo. Jambo la kwanza tukasema ni huduma za jamii, kwamba wenzetu katika huduma za jamii wanafanya vizuri zaidi. Wana hospitali nzuri za kisasa, wana mashule mazuri ya kisasa. Ili tumekiri sisi mashehe kwamba wenzetu wanafanya vizuri. Lakini jambo la pili ni nidhamu. Nidhamu ya viongozi ya waumini wa dini ya Kikristo kwa viongozi wao ni tofauti na nidhamu ya waumini wetu. Hili tulisema sisi mashehe. Wakristo wakiwa pale kanisani wanavyotulia kwa viongozi wao. Askofu akisimama pale, mchungaji akisimama pale, kuna tofauti kidogo. Sheikh Talib anajua na kwetu. Kwetu shehe unaweza ukala bakora hapo hapo msikitini, ondoka. Umepata wapi? Aya gani? Alafu watu wanatimua. Kwetu nidhamu imekuwa ndogo kidogo. Na kila mtu shehe, kila mtu shehe. Ni shida imekuwa. Kwa hiyo tukasema tuna appreciate kwa wenzetu mna nidhamu nzuri waumini wenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika wewe ni hazina ya Tanzania. Nimalizie kwa kusema tupelekee salamu kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampenda sana na JMAT tunamuunga mkono kwa asilimia zote, na tutashirikiana naye na tunaendelea kuzifanyia kazi zile R4 ambazo ndani yake kuna maridhiano. Lakini mwisho tunatarajia kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, tarehe 26 mwezi wa pili 2025 kule mkoani Arusha, tunategemea tutakuwa na siku ya maridhiano day ambayo tumemwomba mama ili awe mgeni rasmi Na ni sherehe ambazo huwa tunazifanya kila mwaka. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote ili tuweze kukutana Arusha tarehe 26. Na wewe kama muasisi wa chombo hiki mzee, hatutakuacha, tutakualika ili ushirikiane nasi tarehe 26 katika siku ya Maridhiano Day ili uendelee kushuhudia matunda ya chombo chako. Baada ya kuyasema haya, nikuombe sasa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, uchukue nafasi yako na maiki yako tuliyokuandalia ni maiki ya wananchi. Karibu kule upande wa kulia